Mastaa kote duniani wamekuwa wanajibrandi kwa namna tofauti tofauti sana, kwa kumiliki mijengo mikali, kuvaa vizuri, kumiliki magari makali na mambo mengine kama hayo. So hapa Tanzania pia tuna mastaa wetu wengi sana ambao tunafahamu kuna baadhi ya vitu vingi vya thamani ambavyo wanavimiliki. Leo tuko kuzungumza kuhusiana na nani anamiliki nini inavyokuja kwenye upande wa magari. Hapa tutajumuisha mastaa wote wa muziki na wa Bongo Movie. Hatutawapanga kwa ranking kwa maana ya kwamba sijui wa kwanza mpaka wa mwisho, tutataja tu randomly na kueleza yale magari ambayo tunafahamu sisi wanayamiliki. Inawezekana pengine wanayo zaidi ya hayo, lakini so far kwa yale ambayo tumeyaona ndo haya ambayo tumeyaandaa leo hapa, na tutapiga story kupitia recap. Mimi naitwa Chris Favors, nikiwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Inakuwaje?
Whoa, yeah.
Tulikuwa tunafikiria kubadilisha jina la recap kwa sababu recap imekuwa sasa hivi is everywhere.
Yeah, man. Yeah, man.
Everybody's doing recap now.
Yeah.
Tulianza miaka kadhaa nyuma, tukawa tunafanya, lakini imekuja sasa hivi kama recap ni kila mahali.
Yeah.
Sure.
Kila mtu.
Yeah. So nafikiri mtasuggest jina gani? Sisi tunafikiria jina jipya la kuja nalo. Tutakuwa tunawapa kile kile ambacho tumekuwa tunawapa kupitia recap, lakini
Mm.
Jina kidogo.
kwa jina lingine.
Tubadilishe ladha ya jina. Yeah.
Yes, at least to change kidogo jina la show.
Mm.
So kama kawa tuko hapa na mambo yanaendelea kama kawaida. Tutapenda pia suggestion yako hapo chini kwenye sehemu ya comments kuhusiana na majina, na maybe tunaweza tukapendezwa na moja ya jina ambalo litakuwa limekuwa suggested na nyie wana SnS. So tunafahamu kwamba mastaa wengi hapa Tanzania wamekuwa wanapenda kushow off sometimes. Wakinunua magari utakuta wengi wanaposti. Gari imekuwa ni sehemu ya kuongeza brand ama thamani pia kwa msanii. Unaendesha gari gani? Una pull up kwenye interview na chuma gani? Au unakuja kizembezembe?
Yeah. Yeah, tunazingatia sana magari kwa sababu mara nyingi kwenye matukio labda ni maevent makubwa haya, wanapoingia wasanii, waandishi, tunakuwa tupo attention kuchukua msafara wa msanii fulani, labda ameingia na magari matatu, ameingia na gari moja.
Yeah. Kuna zile shots muhimu lazima zipatikane.
Kwa hiyo wale waandishi wanakuwa wana shoot kuweza kupata shoot kali na kupendezesha video. Kwa hiyo muonekano wa magari mazuri kwa wasanii unamata sana kama una uwezo lakini wa kumiliki hayo magari.
Yeah. Yeah.
Unafahamu magari pia kwa mastaa inaonyesha namna gani ambavyo una mafanikio. Like, yani unaweza kuwa unafanya muziki, unafanya sijui biashara, pia ni socialite ama ni mwigizaji. Sasa unaweza kuwa unatengeneza mkwanja mrefu sana, lakini kama tukuoni kwenye mjengo mkali ama kwenye gari ambayo ni ya bei ama gari ambayo ni brand kubwa, lazima tuwe na wasiwasi kidogo. So kwenye kukatiza kwenye mitaa, kwa pia kwenye nini, kwenye events, kwa pia si kwenye press ama kwa pia kwenye sehemu yote ukiwa na gari kali ni moja ya branding, lakini pia inaonyesha value ya star husika vile inakuwa.
Yeah. So tutakwenda kuwataja baadhi ya wasanii ambao tunafahamu wanamiliki ama wanaendesha magari gani, lakini tulikuwa tunazungumza hapa kabla ya kuanza show, nikasema I wish ama natamani siku moja kuona tunakuwa na ile car show.
Yeah.
Yani wasanii wana pull up na mandinga yao, kama ni Diamond na ile msafara wa magari yake yote, ushaelewa, just tu kwa ajili ya kushow off. Ile ni inspiration pia kwa wengine ambao
Unajua umelizungumzia hilo alafu nimekumbuka ni jana juzi Arusha alichokuwa na host RC Makonda, yeah.
yeah. Makonda.
Ni ya nini Range Rover, eh?
Watu wa Land Rover, yes.
Yeah.
Yeah.
Kwa state vitu ni common sana hasa kwa watu maarufu upande wa muziki na hata watangazaji. Ukiachana na Rick Ross alianza DJ Envy wa The Breakfast Club.
Yes, MVS.
Akawa anafanya ni seasonal, yani like magari ya brands tofauti tofauti, afu ni car show ambayo inakuwa na mwitikio mkubwa sana mashabiki na hata mastaa, and then imekuja Rose, na ukiangalia zimekuwa na mafanikio makubwa sana mpaka unaona watu wanawekeza makampuni ya mafuta, makampuni ya hizi nani za kuoshea magari na vitu vyote ambavyo vinahusiana na spares na nini, wanaweka pesa sasa kwenye matangazo na kadhalika.
Yeah.
So unaweza kuona namna ambavyo biashara kwa watu maarufu kwenye kitu chochote ambacho unakimiliki like kinaleta pesa vyovyote vile tu ambavyo ukivitreat.
Yeah. Yeah. So nafikiri wasanii wa Bongo pia, najua kuna mdau anaweza kaanzisha ile shida kwa wasanii kujitokeza, kwa sababu hata mwingine unaendesha hata KIST, we pull up na IST yako, si fresh bwana.
Moko kuna wakati alianzishaga ile inaitwa Booty Party.
Boot party, yes.
Yeah. Alafu ilifana, ilikaa poa.
Yeah. Yeah.
Sema tu ndio hivyo, mastaa wa kuisupport kiivo, unaelewa?
Yeah, yani haikuwa kubwa sana lakini alikuwa na wazo kama hilo, unakuja na ndinga lako pale, unafungua buti lile, kama una mziki umekaa hivyo yani.
Yeah. Idea kali sana. Sasa ile ni kama mnakula bata.
Enjoy.
So hiyo inakuwa ni special kwa ajili ya kushow off, au sio?
Yeah. Mm.
Labda yani like kama leaders pale tunasema tunaandaa, si ndio?
Yeah.
Wasanii wote, sponsors pia najua watapatikana.
Sasa issue ni kwamba hapa nyumbani Wasanii wenye magari makali na kuhesabu.
Ndo nasemaje? Watu wasione aibu.
Mtu akajishtukia da.
Kwa uchumi wa wasanii wetu sio swala la kuona aibu, unaelewa? Ndio maana nasema wewe kama unamiliki IST, just be proud na gari yako, au vipi?
Yeah. Ah, kibongo hawezi hiyo.
Ni ngumu, ni ngumu.
Mtu anaogopa.
Hiyo nimekupinga.
Mtu anaogopa matusi. Umeona, mtu anaogopa.
Wabongo hawana dogo.
Shida sasa ndio hivyo, wakosoaji ni wengi.
Yeah.
Yaani baada ya kuonekana na IST yako mzee, afu watu wamepull up na Rolls Royce.
Kuvichaka anaingia na ndinga yake ile.
Ma range.
Kuvi anaraumu nafikiri.
Ingia na raumu yake pale.
Mwanangu Kuvi unamwandama sana Kuvi chaka.
Range zipo nyingi kama sare ya shule rafiki yangu, alafu unaibuka na kinani.
Yeah.
Alafu kuna ile nani ya feed ile.
Yeah.
Sasa Fidi bwana, Fidi badilisha gari bwana.
Ni Jeep ile.
Jeep.
Itakuwa tayari au bado?
Jeep rangi ya bahari.
Bado.
Sijui kama nafikiri ni mwaka jana, sijui mwaka juzi maybe alikopo nayo. Kuna somewhere nilikutana nayo nafikiri.
Okay, ndo kujanja na ile nilio ile.
Janjaro.
Land Rover.
Land Rover, yeah.
Land Rover.
Ile kubwa yale. Ile hatari sana ile.
Yes. Yeah, so tutataja baadhi ya wasanii hapa alafu tutakuwa na discuss mandinga ambayo wanayamiliki. So tuanze na wakike. Ladies first, au sio?
Yep.
Wema Sepetu. Wema, unakumbuka kuna kipindi alipitia sekeseke la kupondwa kwamba hana gari, maisha kama hayo na nini. Maneno yalikuwa ni mengi sana. Lakini baadaye akaja kwa show up na
Prove kuonesha.
Unataka umchangie?
watu mpaka wakaanzisha mchango, donation ya kumchangia gari.
Unataka umchangie bwana.
Watu wananongwa.
Aristotle alisemaje? Anamiliki nini?
Akasema neno range amedrop Amedrop.
Amedrop alimsema sana. Alafu kuna siku nakumbuka ni mwaka juzi ile. Wema alikuwa na Harrier nyeupe. Unakumbuka ile?
Yeah, nakumbuka. Na kipindi kile amekaja pale akazimia pale start nani kwenye moja ya kampuni ambayo ina yes.
Yeah. Akazimia.
Alizimia, nakumbuka ile kitu.
Alizima nakumbuka.
Yeah.
Ilikuwa ni Harrier ile. Yeah.
Nyeupe. Maybe aliamua kuuza. So baadaye akaja kuwa hana gari. So Wema Sepetu amenunua Harrier.
Yeah.
Harrier is new model maarufu kama Harrier Anaconda. Na wengi pengine washaona, ashaposti, like sio habari mpya tena, inajulikana hivyo. So Wema tunafahamu anaendesha Harrier almaarufu kama Harrier Anaconda.
Shingapi ile mwaka unauza magari? Ukitaka kama ile mpya.
Okay, inategemeana na mwaka, kuna 14, 2014, 15. So unaweza kukuta pia kutokana na condition, gari imekuja na condition gani, kwa sababu gari ambazo tuna import nyingi sana hapa sio 0 kilometers.
Okay.
Ni gari ambazo zimetembea. Kwa asilimia kubwa kuanzia milioni 55 mpaka 60 hapo kuendelea.
Okay. Ah, sio kitoto.
Yeah.
Kwa vizuri.
Yeah. Kwa hiyo unaweza kukutana nayo nyingine mpaka 70 labda kama imenyoka sana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hivi kwenye garage ya Wema ana gari moja tu au ndio hilo ambalo kama kutuonesha sana
Ndio hilo linalofahamika. Na nafikiri ndio alilonalo.
Yeah, na mara nyingi pia hata kwenye event inakuwa ni hiyo hiyo.
ndo ana pull up nalo, si ndio?
Sasa sijui
Okay.
Yeah.
kama kuna nyingine ama.
Kama kuna lingine hatulijui basi hilo itakuwa ni another case.
Yeah. Yeah.
Hamisa Mobeto. Hamisa amekuwa ni shabiki wa Range sana.
Yeah, ile marenji yule.
Nakumbuka yeye alianza kipindi fulani kutuonesha Range nyekundu, ikaandikwa jina lake pale Mobeto.
Mobeto.
Yeah.
Baadaye akaja kuzawadiwa na yule jamaa, anaitwa nani yule Mtogo?
Yule jamaa wa Togo.
Mtogo yule.
Yes, ndio Sowax, Kevin Sowax.
Sowax. Kevin. Sowax.
Ilikuwa ni Range Rover Velar.
Yeah.
Ushaelewa. So ana Range mbili na amekuwa anaonekana nazo sometimes akitokea kwenye.
Yule alimpa kweli gari eh?
Anyway, baadaye zilikuja story nyingine kwamba sio yeye aliyetoa gari.
Sowax.
Tunajua tena mambo haya.
Ile mimi simwamini.
Kama kuna kona nyingi sana hapo, kuna mwamba alikuwa anatajwa mtu mzito sana kama ndo aliwezesha ule mchongo.
Tafuta Sowaski. Sowax.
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 So akamuuzia msala Sowax kama ndo ametoa gari. Shilole dada yetu, sema shout out kwa Shishi bwana, anatupikia msosi mtamu sana.
Yeah, Shishi baby. Yeah.
Yeah, so naye hayuko nyuma, ni miongoni mwa mastaa ambao pia wanaendesha magari yanayofahamika. Shilole alikuwa na Crown kipindi fulani, akapata ajali, sijui ilishaga wapi.
Yeah.
Baadaye alikuja kuongeza sijui gari gani, lakini sasa hivi tunafahamu ana Prado.
Prado.
Yeah.
Yeah, na ameipost hivi karibuni tu.
Kuja kwa mbwembwe sana ile tulipokea siku ile pale.
Akasema imegharimu shilingi ngapi? Alitaja hela nyingi sana, milioni 70 sijui. I don't know kama ni kweli ama
Na
70, 60 hivi.
ina bei mkasi pia, miongoni mwa gari ambazo kidogo ziko nani eh?
of course yes. Yeah. So Shishi anaendesha Prado. Nandy the African Princess. Boss lady huyu kwenye game.
Nandi, Nandi hatari. Nandy kumiliki magari ya kifahari ni muda kidogo, yuko vizuri.
Yeah.
Yani
Nakumbuka zamani sana mara ya kwanza alionyesha BMW na rangi sijui ni pink ama purple ile.
yeah, Nandy kitambo.
Yeah.
Yeah.
Baada ya hapo akaja kununua Range.
Range.
Yeah. So toka hapo.
Yuko vizuri.
Yeah.
Na afu unajua Nandy naweza nikasema huenda ni mpenzi wa magari, alafu magari makali. Yaani hajifanya kama kuwa same like Kutushtusha mashabiki, hapana. Yani hii ni sehemu ya maisha yake ambayo tu namna ambavyo anajipenda kama star.
Yeah.
Na kuwa mpenzi wa magari makali pia uwe na hela.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kama mpenzi wa magari
Na wewe una uhakika pia wa nani?
Hauna kibunda.
makali lakini huna hela.
Yeah, sure.
Utaishia kwenye Funcargo.
Van Cargo.
No, si, unajua ni mara chache sana kumuona msanii hasa wa kike ama mwanadada yoyote ambaye selection ya magari ambayo ni brand kubwa ambayo yana bei mkasi, kuona namna ambavyo yuko so selective.
Van Cargo.
So upande wa Nandy hiki tunaona like kama yuko familia sana kwenye upande yani.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah. Mwingine Maua Sama. Maua Sama bwana anaendesha Vanguard.
Sama.
Vanguard amenunua muda mrefu, afu Maua acha ubaili, badilisha gari Maua Sama.
Sama. Hivi ngapi sasa hivi nikitaka ile?
Vanguard. Vanguard milioni 30. Anyways, kuna kipindi fulani zilikuwa imeenda crazy mpaka zikafika 40 na kitu huko.
Sema ya maua itakuwa sasa hivi itakuwa 20.
Bei ilipanda sana. Kipindi kile nanunua nafikiri kwa kwenye 35 hivi, kipindi zinaingia ingia.
Ya maua sasa hivi itakuwa 20.
Ya Maua Sama, unataka kuinunua. Maua tunauza gari hatuuzi, tuuzie bwana. Kijana anataka kununua gari lako.
20, 18 hivi.
Vanguard, yeah.
19.
Ishashuka thamani kwa sababu ya muda mrefu.
Kitambo sana.
Yeah, so shout out kwa Maua pia ana push Vanguard, gari fulani hivi amazing na nini za watu fulani wa heshima, watu wa benki, watu corporate, wadada pia wanazipenda.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, Maua naye yuko humo kwenye Vanguard. Irene Uwoya. Uwoya bwana amekuwa ni mtu ambaye haelewekagi muda mwingine.
Kabisa.
Yeah, yani unaweza kaona leo kaposti gari hili, kesho kaposti gari lile. Sasa inakuwa ni mtihani. Kuna kipindi alikuwa na Range, Aristotle alikuwa anamsifia nalo sana, jeusi kabla ya nyekundu.
Nyekundu. Okay.
Jeusi, Range fulani zile za miaka ya nyuma kidogo.
Yeah.
Baadaye akaja kupost Range Rover nyekundu.
Hiyo nahisi itakuwa ni ya kwake.
Akasema amezawadiwa.
Kwa sababu hiyo mara nyingi sana nimemkuta nayo. Hata kipindi nimeenda Arusha kwenye movie yake ile Olema, wakati anaizindua, ile Range nyekundu niliiona.
Okay.
Muda mwingi alikuwa nayo. So ile ni ya kwake ile.
Okay.
Uhakika.
Hivi unawezaje kumzawadia mtu nani Range, gari kama Range yani?
Mapenzi watu wanapendana ndugu yangu.
Mi kitu pekee ambacho naweza kumzawadia mwanamke labda moyo. Range.
Ngoja upate hela ndugu yangu.
Unajua I'm telling you.
Ah, hujapata mkwanja. Ukipata mkwanja,
Ngoja nikwambie,
Kwanza kutosha.
umspoil mwanamke wako utafanya tu.
yo Chris, kuna vitu vingine ambavyo mioga nikiona mwanadamu mwenzangu anafanya mpaka nashangaa yani, like
Unashangaa.
Yesu Kristo.
Okay.
I'm telling you man.
Let's assume umekuwa milionea sasa hivi.
Unampa moyo tu.
Unahisi hela zangu zinaweza zikatumika ovyo ovyo?
Aso ovyo ovyo kwa sababu kama ni milionea Jacob, Melkizedek. Kama ni milionea kumpa mwanamke wako IST, hapo IST labda Impreza haikupunguzii kwenye kile ambacho uko nacho.
Yeah. Range au kitu fulani cha thamani.
Kwa sababu kama labda akaunti yako una B kwa mfano.
Mzee. Yeah.
Kutoa range ya milioni 70
Haipunguzi kitu.
inapunguza nini?
Umejuaje kwa upande wangu kama inapunguza au haipunguzi?
Ah, no, tunaongea kwa uhalisia.
Wewe
Wewe sasa hivi una 1 billion kwenye account yako.
Yeah.
Ukatoa milioni 70, account hata ishtuki yani.
Itakupunguzia nini?
Itapungua kwa sababu itabaki milioni mia ngapi point ngapi.
Lakini hakutikisi
Tunaweza kimaanisha ni kwamba haiwezi kukuyumbisha.
kuyumbisha kiuchumi.
Eh?
Ni hatari, ndio maana nasema like yani
Kwa hiyo kumspoil mtu ambaye unampenda sio kitu ambacho unaweza kufanya.
inawezekana, lakini sio kiivo sasa.
Kwa hiyo ngojea, kwa hiyo sasa hivi wewe kwa mfano Jacob sasa hivi ulivyo, kumpeleka hata mpenzi wako Coco Beach pale kula miogo kwa Aslay miogo.
Sasa hiyo ndo main sasa. Hivyo vitu mbona mtu unaweza kufanya like unajua kuna vitu vingine.
Hivyo simple tu. Okay, kununua labda let's say kijora
Ngoja sasa, ngoja nimalizie kusema upande wa magari. Labda mimi naendesha gari fulani, si ndio? Kushare kufanyaje nini fresh. Lakini ukiniambia like mimi natoa naandika si kadi na inawezekana, lakini sio maybe gari za Range na hizo V8 na nini zingine.
Kumnunulia mwanamke. Ah, kwamba kiufupi kwamba wewe huwezi ukamspoil vitu vya gharama.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu ananiona, sije
ya gharama sana. Huo ni mzee wa Funcargo.
Wewe ni mzee wa mkono mfupi, stingy man.
nikafanya hizo mambo. Sio mkono mfupi rafiki yangu. Kutoa natoa, kutoa natoa, lakini sio
Wanasema stingy man. Eh?
Ila
kiivo.
Asa huwezi ukatoa vitu vya gharama.
atambulia viti mpaka ajute.
Eh?
Atambulia viti mpaka ajute.
No. Unajua kuna afu nikwambie haya magari ama V8 si ma Range nini?
Yeah.
Watoto wa kike hawapendezi.
Ah, basi nyumba vipi?
Ngoja sasa nimalizie sasa. Yaani kuna gari fulani hivi ndogo ndogo tu ambazo ni cheap ambazo wakitaka.
Nyumba. Kijumba fulani hivi.
Ah, nyumba.
Siwezi rafiki yangu. Nyumba, gari siwezi. Katika vitu ambavyo mimi siwezi kutoa.
Sasa mwanamke wako ajipange sana.
No, afu mimi niko real.
Eh.
Yo man, I'm real.
Okay, hapo tunazungumzia umetoboa.
Lakini like tunaishi mke mume nini, like tuna nani, tuna vibe nini?
Mimi nikitoboa kutoa gari
Kuniambia natoa like nakupa
Sio shida.
milioni 10, 15,
kadi nini?
Yeah, sio shida.
Unatoa.
20, so nikitoboa.
Yeah.
Wana SnS, mimi siwezi kufanya mambo hayo.
Ila kwa sasa ndugu yangu nikae nitoe gari ya milioni 10.
Yeah, ni kwa sababu tu
Mimi kutoa zawadi ya gari like kama nina pesa inawezekana, lakini sio hizi like hizi brands ambazo bei yake ni madhara. Yo man, haiwezekani hata kidogo.
Okay.
Yeah.
So kuna mtu mmoja akawa anasema kwamba leo hii unaweza kumnunulia gari mwanamke wako. Si ndio?
Yeah.
Yaani wewe umenunua gari labda hata milioni 30 tuseme. Umejipinda ukamnunulia gari. Ikatoka labda mtoka ameenda labda Mwenge tu hapo.
Gari ikaisha mafuta labda. Unajua wanawake sometimes magari haweki mafuta, yani vitu vyao waga kwenye magari sio vitu ambavyo pengine wana pay sana attention.
Yeah.
Akatokea labda hana hela, afu mwamba akatokea tukamsaidia kumwekea mafuta Shell. Jamaa mmoja akasema mwanamke anamwona huyu jamaa aliyomwekea mafuta ni wa maana zaidi kuliko ambaye amenunua gari.
I'm telling you, I'm telling you. Unajua umesema hivyo nimekumbuka ule mkasa wa David na Sofia Momodu, yule baby mama wake.
Sio kwa wote lakini yes.
Kwenye ile kesi kuhusu mtoto, malezi na matunzo, jamaa anasema kuna kipindi alimnunulia Range Sofia Momodu, yule baby mama wake, ili kurahisisha ni kumpeleka mtoto shuleni na nini. Akashangaa kuna muda mara mtoto aendi shule na nini, umeona. Kuja kuuliza Sofia Momodu akadai ya kwamba gari si mbovu mara si nini na nini. Ah, jamaa akaona sio kesi. Yaani kwa sababu tayari hapo mwanzo kama ishafanya fanya marekebisho na nini, ikawa ni same case. Akamwongeza Range ya pili. Sasa nikasema oh my God, hata kama una pesa, hii ni pesa money mapene chenchi.
Aha.
Kwenye hiyo story yako hiyo, ndio maana sometime unaposikia labda mwanaume kafanya labda mauaji kwa mwanamke wake, jamaa labda kafungwa au naye kajiua pia, inabidi tuulize sasa story ilikuwaje jamaa kafanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Yaani mtu kupelekea kuchukua maamuzi magumu kama hayo, ndio vitu kama hivyo.
Yeah. Kweli mtu umempenda mwanamke wako umemgharamikia.
Yaani nakuchukulia gari ya milioni 30 alafu unakuja kumpa thamani mjinga mmoja aliyekuwekea mafuta.
Ilizingua betri, sio mafuta, tulizingua betri akaja akaichokonoa chokonoa hivi nini.
Jamaa akafiksi.
Yeah.
Ah, hiyo ni mzee hiyo.
Fundi gereji.
Ah, hiyo ni fedha.
Kuna mtu mmoja akaandika wewe mnunulie magari tu ila wana wanaruka naye mafundi wa gereji.
Fedha. Ah, hapo sinunui gari. Kwa story kama hiyo sinunui gari.
So Woya ana Defender new model. Hili ni gari la hela nyingi sana ambalo ameonekana nalo siku za hivi karibuni.
Yeah man.
So wengi wanadhani ni la kwake, ingawa yeye huwaga haweki wazi. Na ila ni mtu ambaye kama tunavyosema amekuwa anaendesha tu magari la asemi. Unamwona nayo tu ana pull up maeneo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana Defender pia, new model. I don't know.
Na amini kwa Esco, dream car yako wewe ni nini? Zile za bei, yani achana hizi ambazo unaweza ukapambana ndio kama your dream car.
Ndugu yangu, wala usiende mbali. Mimi sio chizi magari.
Okay.
Unanielewa eh?
Yeah.
Yaani sio chizi nini?
Magari.
Sio chizi magari.
Yeah.
Kwa hiyo kama sio chizi magari, yaani sijui, yaani sijawaza. Mimi of course ukiniambia ni gari ambayo natamani kuwa nayo, ambayo nitaridhika. Aina magari ni kama yale ma Land Rover yale. Ile makubwa yale. Unajua yale?
Ndo mashangingi hayo au manini?
Yaani kazi kazi kazi.
Big cars.
Umeona eh? Land Rover zile, ma Cruiser yale.
Yeah.
Yaani magari fulani ambayo kazi kazi.
Cruiser kama ma pickup yale.
Yale meupe yale. Ile mkonga, ile mkonga yale. Hasa yale ya kisasa.
Yes, kama yanabeba magazeti.
Umeona?
Okay.
Ile ya kisasa yale. Kwa hiyo ma Land Cruiser, ma Land Rover yale makubwa hayo, ma G-Wagon. Magari fulani hivi ambayo yani so Prado, so BMW sijui ma Land Rover, ma Land
Yeah man.
Yeah.
Cruiser, yale magari ya kazi kazi.
So mimi kwa upande wangu na ni Ford na Defender hii ambayo kaitaja hapo ambao nao.
Si ndio hayo hayo ma Defender hayo, sio mambo nani
So
Okay.
hiyo?
Na defend.
Ford tunaifahamu ni gari moja hivi masafa sana.
Yeah.
Kama huyu jamaa ambaye anapenda kusafiri kwa magari sometimes.
Unajua eh.
Ni mashine ile gari, yes.
Ma Defender si ndio ma Land Rover humu wanaingia humu.
Anyway, Defender ni kampuni wanasema ni kuna Land Rover imezalisha vitu vingi.
Yeah.
Land Rover ndo amezalisha ma Defender, sio magari gari hayo mengine. Ni kampuni ya Land Rover.
Lakini si ndio ukiona kama yale kazi kazi yani.
Ah, wana say yes, of course ni gari za kazi.
Ndio ma Defender, ma Land Rover, ma Land Cruiser, yale majipu yale mede fulani hivi yani.
Yeah.
Sawa. So dream car yako ni Ford Defender.
Ni Ford na Defender, yeah, I really like yani.
Safi. Okay.
Kwa upekee wake, lakini namna ambavyo pia kwa mfano kama Ford kwa masafa nini afu chapu afu inapita sehemu yoyote yani.
Yeah.
Waga na enjoy sana kuiona yale magari.
Yeah. All right. So wewe ndo hivyo anaendesha Defender pia, ingawa hatujui kama ni ya kwake.
Sasa ya nani sasa?
Wolper.
Ah, ile bwana.
I don't know. Sasa tunasema kwa sababu hajawahi kuitambulisha, lakini hatumaanishi kwamba ana uwezo wa kumiliki.
Hawaeleweki wale.
We are like she's loaded man, yuko vizuri kiuchumi.
Yeah.
Yeah. So Wolper. Wolper bwana, Mchaga ni mbahili huyu. Wana Alphard yao ambao walimnunulia mtoto. Ila kuna siku ushakipanda kwenda wapi?
Na shape kuipanda hiyo. Alphard hiyo, shaipanda hiyo.
Uko ndani.
Watu tuna kazi moja na Wolper somewhere. Hiyo shaipanda hiyo.
Ah. Yeah, wana Alphard ambao walimnunulia mtoto, anaitwa nani mtoto?
Alphard hiyo.
P.
P eh.
Lakini P haendeshi gari. Kwa yeye na mume wake wanaitumia Alphard.
Ni mtoto mdogo.
Mwacheni P bwana. Hebu nunueni gari lingine. Acha ubaili wewe Wolper. Zuchu kutoka WCB alianza na Vanguard kipindi fulani. Ilikuwa na RAV4 Vanguard nafikiri. Mwanzoni sana alinunuliwa na Diamond.
Kama rangi fulani hivi.
Kama sio RAV4 basi ni Vanguard, something like that. Lakini sasa hivi ana Range Rover.
Yeah, Range Rover amazing kabisa, bonge moja ya gari. So hiyo ni list ya wanawake. Kuna wengine wengi sana ambao hatujui wanaendesha magari gani. Kuna mtu kama Aunty Ezekiel.
Watakujificha. Na Rumion ya wale.
Rumion aliyomzawadia Kuki ndo anaendesha mwenyewe.
Kwao tu hiyo. Kwa kwao.
Yeah, so wapo wengine wengi ambao tunajua pengine wanamiliki magari labda hawajataka kujionyesha ama ndio hivyo hatujui. Kwa upande wa wanaume, Juma Jux. Jux amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa Mercedes, kampuni ya Mercedes. Ukienda kwenye ile parking lot yake, hata
Yeah.
Zimejaa sana pale.
Inabidi wampe ubalozi jamaa, eh?
zimejaa pale. Jamani inabidi apewe ubalozi wa Mercedes. Amekuwa ni shabiki mkubwa na hivi karibuni tu, ni miezi kadhaa imepita, amenunua Mercedes yake nyingine kali kabisa. Umeona pia akimpandisha mtoto Priscilla kwenye ile mashine noma sana.
Hatari sana.
Yeah.
Kuna mwamba mmoja aliwahi kuniambia unapokuwa unanunua gari, ukiachana muonekano wa nyuma tu wa gari husika, yani ukiachana ukubwa wa jina, hata kama iko kwa nyuma, yani ukitazama kwa nyuma, unasema makalio ya gari inabidi hiyo inavutia pia. So pia Mercedes ni miongoni mwa magari ambayo zina bodi kali, yeah.
Zenye bodi nzuri. Okay. Mario. Mario ana gari gani? Ushakutana naye na gari gani?
Mario Range.
Range.
Mario nishamuona Range. Nakumbuka juzi kati kulikuwa kuna Nandy alikuwa na introduce wasanii ambao wataperform kwenye festival yake siku ile pale Bahari Beach.
Okay.
Alikuja na Range fulani hivi mpya.
Okay. Chino. Chino nafahamu amenunua Jeep hivi karibuni. Alikuwa na Alphard lakini pia
Yeah. Iliyopata ajali ilikuwa ni gari gani?
ni Alphard. Alikuwa nazo mbili Alphard.
Ni Alphard.
Kwa moja ilibaki.
China na magari.
Yeah. Lakini mmeniambia pia mmemwona na Range.
Ana Range.
Okay.
Sema kitu kingine ambacho yani nimefurahi ni jamaa namna ambavyo ame raise into fame, alafu na mafanikio ambayo ameweza kutuonesha moja kwa moja. Unajua mpaka kufikia tu kumiliki magari ambayo ni makali hasa kwa jina la Chino, inabidi utumie akili pakubwa sana. Like una vitu hivi vya thamani ambavyo unatumia nguvu utatumia pesa sana kuweza kuwa navyo. So means kabla hivi vitu lazima una uwekezaji wa vitu vingine, kwa sababu muziki sio kwamba utakuwa kwenye prime kwa muda wote, na sio hivyo utapata shows kila muda na nini.
Yeah.
So kuna vitu vingine ambavyo una sources zingine za kutengeneza pesa. So naamini kwa Chino hiki ni kitu ambacho ameweza kukizingatia mpaka kuja huku, kwa sababu kuweza kuingia kwenye rank ya mastaa ambao wanamiliki magari makali sio kitoto yani.
Okay. Okay.
Hatufanyi vitu kwa sifa. Sitaki kuamini kwenye hiyo nini pia.
Yeah.
Yeah.
S2Keys. S2Keys anafahamu alikuwa na BMW kibandawazi ile ya kufunguka juu. Lakini pia ana Range ambayo alipost tu hivi karibuni amenunua. Yeah, so naye ni miongoni mwa mastaa ambao tunafahamu wanamiliki mandinga makali.
Nani umemzungumzia Stukiz, eh?
Producer.
Hivi naweza kusema ni kama anawawakilisha watayarishaji wengine wa kimuziki ambao wamekuwa na mafanikio sana kutuonesha mpaka magari kama hivyo.
Yeah.
Unajua ni nadra sana kwa watayarishaji wa kimuziki wa Kitanzania, yani licha ya kutuonesha yeah, mijengo ya kifahari labda, lakini pia upande wa magari makali.
Kuona wakiishi kama wasanii. Yeah.
Jamaa huko anawakilisha vizuri.
Yeah, sana sana. So Rayvanny, Vanny Boy. Rayvanny bwana, ni ngumu sana kujua anaendeshaga magari gani kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao tunafahamu wako vizuri, wana hela, ila hutamwona ameposti nimenunua gari jipya. Ingawa nafikiri ana V8.
Nyeusi. Kama sio V8 Prado eh?
Nishamwona nayo siku moja. Yeah, something kama Prado ama V8.
Kuna siku pia, kuna siku
Na ile kama Alphard waga ni
Ana Alphard pia yeye.
nilimkuta maeneo ya hapo Jangwani Jangwani pale. Yuko na Alphard. Alikuwa na askari amekamatwa.
Okay.
Umeona Alphard fani nyeusi hivi.
Okay. Mbosso. Mbosso nafahamu ana Prado.
Na Prado.
Ndio gari ambayo amekuwa akitembelea mara nyingi. Jinako G Warawara anaendesha Mercedes Benz bwana.
Okay.
Sio mchezo, gari fulani vikali sana.
so kitoto. Yeah.
Kuna Ommy Dimpoz ambaye yeye tunafahamu ana Range.
Ya yule mzee wa Range yule.
Na magari mengine labda hatuyajui, lakini Range ndio imekuwa ikipostiwa mara nyingi. Au sio?
Yeah.
Billnass, Bill Nenga anatajwa kama ni miongoni mwa wasanii ambao wanaendesha magari expensive.
No, hatari.
Eh?
Hivyo wewe ndio ule kuniambia kwamba Billnass ni mpenzi wa magari, eh?
Wanasema kwamba
Kuna kipindi aliwahi kuja hapo ukamfanyia interview, then baada ya hapo akasema like yani jamaa ni mtaalamu sana kwenye masuala ya magari.
I don't know kama ni mimi. Alafu ile siku alikuja na Crown, eh? Kilichokuwa anaendesha Crown.
Yeah.
Nenga amefanikiwa. Wanasema kwamba ukimtoa nanio Diamond kama ni msanii ambaye ana gari ya gharama, anayefuata ni Billnass.
Yeah. Muongeze Billnass. Okay.
Yaani kibongobongo msanii ambaye anamiliki ndinga la gharama kubwa. Anaanza na Diamond alafu anafuata Nenga wanasema.
Yeah. Okay. Kwa Nenga so yuko vizuri.
Sio kitoto.
So tunafahamu kwamba ana V8, si ndio? Ana Range ambayo alizawadiwa na Nandy siku ya birthday.
Yeah.
Na gari gani nyingine ambayo tumelisahau? Nafikiri
Gari mpya ni V8.
Yeah, V8 ndo mpya amenunua nyeupe, yeah.
Nyeupe hivi.
Kwa pia tuseme labda ndo anawakilisha rappers ambao wana magari makali.
Afu ana Range pia. Of course. Sidhani kama kuna rapper anamfikia, yeah.
Anakaa hapo, si ndio? Yeah.
Sasa ule mzigo mwanangu milioni mia ngapi ule?
Sio kitoto.
Ma Range hapo mpaka milioni 400, so sijui kwake ni ya bei gani.
Yule wenyewe ule sio 500 huko sio 400.
So huyo ni Billnass. Harmonize, Konde Boy. Harmonize ana Range Rover ambayo amekuwa akitembelea mara nyingi. Lakini pia ana V8 ya miaka ya nyuma kidogo nafikiri. Ana gari gani nyingine? Ana Audi.
Audi ile kitambo.
Ndio ile ambayo inafungukaga ile, si ndio?
Ile ambayo anaibadilisha badilisha rangi mara nyingi.
Hiyo sio tunaijua sana.
Yeah.
Si nimeona juzi juzi ilikuwa nyeusi au amebadilisha tena imekuwa nyeupe au?
Ana change mara kijani mara nini, waga anabadilisha rangi. Alikiba.
King Kiba.
King Kiba. King Kiba sasa hivi tunafahamu anatembelea Range Rover. Na ni mwaka juzi mwaka jana ndo alionyesha.
Yeah, na Range. Alafu kuna moja hivi nyekundu hivi ndogo ndogo. Yesu ni BM ile.
Ulishamwona nayo?
Ile diskati pale Crown FM.
Okay.
Yaani haikuwa Range. Gari fulani hivi. Mimi kidogo kwenye magari sio mzuri kujua magari, lakini gari moja ya gharama.
Okay.
Kali.
Okay. Sawa, huyu ni Alikiba, King Kiba. And finally Diamond Platnumz. Nadhani ukizungumzia watu ambao wanamiliki magari yenye Idris.
Hivi Idris Sultan vipi?
Idris bwana naye hatujui, mimi sijui anaendesha gari gani kiukweli.
Waga inaonekana magari tofauti tofauti
Yeah.
Nilimuona na kama sio V8 Prado nyeusi pale Serena Hotel.
Okay.
Juskati anaendeshwa lakini. Umeona?
Mtu mzito.
Sasa sijui kama ilikuwa ni ya ofisi ile gari au ni ya kwake, lakini
Okay. Unajua Idris anafanya kazi na kampuni ya magari pia, kwa hiyo of course ana hela, yeah.
of course jamaa ana hela. Yaani yuko vizuri, ana timu kubwa.
Sema inaonekana sio chizi magari labda. Yeah, maybe.
Lakini itakuwa ya kwake ile gari.
Okay.
Yeah. Kitu kama Prado V8 hivi.
Yeah. So Idris nadhani maybe kama utaona hii, come on, tuambie tu siku moja bwana, unaendesha mandinga gani tusipate tabu kwenye show kama hivi.
Yeah.
Kwanza ku Google sana kutafuta sana.
Au tumwibukie tukayakague kabisa mwanangu.
Yeah, tuende home pale tuone, tu pull up kwenye parking lot kuna gari gani pale, au sio?
Oh yeah.
Diamond Platnumz ndo msanii pekee kutoka Tanzania ambaye anaendesha magari yenye thamani ya hela nyingi, thamani kubwa zaidi.
Yeah.
Ana tanzia mwanzoni kabisa, ana BMW ambayo ya kitambo sana, X6.
Bado ipo ile?
Bado ipo, hauzi jamaa.
Yeah.
Sijui labda kama ataiuza, lakini mara kibao imeonekana pia.
Yeah.
Ana V8.
80.
Yes. Sijui ni mbili, sio ni zaidi ya moja.
Yeah. Kama mbili hivi. Yeah.
Lakini pia akaja kuvunja kibubu kwa kununua, alianza na zile Cadillac
Escalade.
Cadillac Escalade, Black Cadillac.
Escalade, yes, mbili.
Mbili zile.
And then akaja kununua Rolls Royce baba lao. Ushaona? Kwa hiyo
Imekaa tu pale inapigwa na jua.
ule ni utajiri wa mtu. Yaani kuna mtu ana hela kama thamani ya magari ya Diamond, kuna bilionea fulani kakaa nazo, ni utajiri wake hela alizonazo za benki.
IST ngapi pale zinaingia?
Ah baba, uwezi, ni nyingi sana.
Na unazipanga vile uwani pa nyingi.
Ni nyingi. VST milioni 14, 15, 16, 17 sijui. Ugawanye kwenye bilioni 1. Sasa ile Rolls Royce ni bilioni 2, 3 karibia. Mpaka makodi sio ni karibia bilioni 3.
Imekaa tu hapo.
Nenda kwenye makadilak hayo manini, hela nyingi sana.
Inapigwa na jua tu hapo uwani.
Yeah.
Sema unajua kwa nguvu ya Diamond namna ambavyo amekuwa na mafanikio kwenye muziki, uwekezaji, kuwa na magari kama yale na kwa kubwa jina lake kwa Afrika na nje ya Afrika anastahili. Alafu kwa status yake tena bado ana deni kwa sababu ukiangalia kwenye list ya wale wasanii ambao wana majina makubwa, angalia Rema juzi kanunua Range, kanunua nini, kanunua nini.
Yeah.
Kina Burna Boy David ambao wana Ferrari, wana Lamborghini, unaona?
Yeah.
Kwa huku ni kama ndiko ambako na madeni, kwa sababu ukiangalia hizo Rolls Royce na Range ama brands zingine za magari ambazo hata wasanii hao ambao nimekutajia kwa Afrika wanazo pia.
Yeah.
So nahisi kidogo like licha kwamba inaweza ikawa so big deal kuwa nazo kwa sasa hivi like Lamborghini au Ferrari maybe hata kwa mazingira ya nani, kwa sababu ni Lamborghini kwa mazingira yetu hatuwezi ku drive, eh?
Anyway, kwenye baadhi ya barabara inapita, ila
Inapita, lakini so selective.
Barabara kwa kubeach ile.
barabara ya Coco Beach ile, yes.
Yeah.
Masaki Masaki Ushuani kule. Kileta huku kwetu Bams liko hivi mzee, unapanda nayo vipi? Bonge la tuta. Eh?
So naweza nikasema kwa status yake ana deni kwa magari yao, lakini inaweza pia isiwe issue like alipofikia inatosha.
Yeah. Kwa anachokisema kwamba kwa brand yake sasa hivi of course ana uwezo wa kununua yote.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa awe na brand nyingi, labda Ferrari, Lamborghini, Rolls Royce tayari, Cadillac tayari, G-Wagon moja imepoa pale.
Yeah. G-Wagon.
Alafu kwa nini wasanii hawana G-Wagon?
Zimepaki tu, haziendeshwi wala nini,
Natulia tu.
Bentley, kuna sio kwa Tanzania bana Bentley Bentayga.
Bentley, yes. Hapana. Hakuna
Sasa mimi nataka niwachekeshe, niwape kidogo, mimi nataka niwe tofauti. Mimi nikipata milioni hizi, milioni 3 za Kitanzania.
milioni? Milioni 3.
Milioni 3.
Okay.
Nakwenda kuchukua chuma moja hivi kama ni Corolla namba A.
Plate number A, mzigo unawashiwa na bisibisi.
Namba A A B. Mzigo umechoka. Unapata vizuri? Ule mzigo nampa Dick Sound.
Ana upimpu.
Ana upimp.
Anipigia bonge moja la muziki anifungia. Bonge la moja la muziki yani. Umeona? Alafu ule mzigo naonyosha bodi. Umeona?
Unairudia rangi.
Napiga rangi mpya.
Piga bumper zingine mpya.
Bumper za kueleweka, seat cover mpya.
Taa nini kila kitu kipya, tairi mpya.
Taa nini mzee, taa za chini zile. Zinakia chini hivi taa zile. Kama za nyoka zile. Macho ya nyoka anaita zile taa zile. Na pimp ile gari vizuri, rim za kueleweka. Bonge moja la muziki. Nikiwa na drive, sifungi vioo.
Alafu unakuja
Vioo chini.
Sifungi vioo, bonge moja la muziki.
umesikia sasa Esco.
Mataa?
Yeah.
Unakuta gharama zote ambazo umetumia kwenye kupimp imefika labda milioni 10 au 16.
Haifiki 10, haifiki, haifiki.
Haifiki. Inaweza ikafika mwanangu, I'm telling you.
Hamna, haiwezi kufika magari kama hiyo.
Haifiki.
Yaani ukishakununua gari milioni 3.
Kwenye kupimp like matairi si manini manini kila kitu mabodi.
Kwa uzoefu wako unafika?
Yaani tairi labda ndio zitakula hela nyingi, lakini kwenye mabampa au nini hayo tena magari kama Corolla.
Oya. Yaani hiyo ndio dream yangu.
Yeah.
Nachukua mzigo milioni 3 au milioni 2.
Rimu mpya, tairi mpya.
Milioni 2 mzee imechoka. Namba A. Yaani makusudi tu.
Sasa kuna mwanangu mmoja pia ana idea kama kwako lakini tofauti.
Umeona?
Alisema siku akitaka kununua gari ambayo ni kali, atanunua ya bei kali sana. Alafu ataenda kusajili kwa plate number A, yani like ya, unaona sisi tumeshatoka sasa hivi tupo kwenye E. So yeye ambacho atakifanya, sasa like achana hiyo like kuweka zile A sio nini, yani A tu la aweke A, yani ionekane kama mtu akinani hawezi kujua like A, yani A tu,
Sasa hiyo ni kosa kisheria hiyo. Huko tushavuka, ina maana ukienda hivyo unafanya kama ni namba yake, namba ile ni kama namba binafsi, analipia ni kama jina.
Mzee nataka
yeah.
Okay.
A A B. Gari ambayo pengine alinunua mwaka 98 huko au 99. Mzigo unanunua leo.
Yeah, jana wakati naenda hii Morogoro Road na karibia Chalinze, nimekutana na gari moja, unajua mabasi ya zamani yanavidirisha kama vidirisha vya nyumba hivi, yani nyumba za udongo. Sijui anaitwaje ile magari.
Yeah.
Babu linatembea kwanza kama limekata center bolt iko mdogo mdogo hivi.
Madada yangu mimi hayo.
Gari sio za mwaka 47 huko.
Ati maduda.
Madada
Sijui 80 na
Huyo jamaa bana.
yangu mimi hayo.
kitu. Sijui limetoka wapi ile rafiki yangu.
Mimi madada yangu mimi hayo.
Linatembea barabarani.
Au ni yangu mimi hayo. Yaani mzee chukua Corolla, maana kuna Corolla afu kuna nini zamani?
Yaani unaelewa?
Kuna Corolla, kuna Mark 2.
Kuna yes.
Umeona?
Yeah.
Mark 2, Corolla.
Lakini Mark 2 zimesimama nyingi bado bado zipo.
Kuna Chesa,
Kuna Cresta zinaitwa.
Cresta, namba A A C.
Mambo amezikalili majina hizo gari.
Umeona? Mizigo mzee, mzigo umechoka.
Anamaanisha yani ndio hapo nani hivyo
Yeah.
Hiyo na hapa mtu waandishi mzee kaeni nyuma huko.
anamaanisha.
Ah, mwanangu yaacha.
Yeah, anyway, so tulikuwa tunapiga story kuhusiana na mastaa hapa nyumbani Tanzania kwa upande wa muziki, filamu pia. Tunajua kuna wengine hatujawataja hapa labda kwa sababu hatujui wanamiliki magari ya namna gani. Tunafahamu kuna mastaa wengi sana ambao wako loaded, wana pesa, wanajiweza.
Hivi Chris, unajua uko unazungumzia kitu, mimi bado msimamo wangu uko pale pale. Kuna ambao umewataja hapo wanaonyesha like alikuwa na hii then akabadilisha. Kwa nini sioni yani umiliki wa gari zaidi ya moja? Naona kwa wasanii wachache ama mastaa wachache wakifanya hivyo.
Asi shida uchumi mzee.
Chumi ndugu yangu.
Unajua kwa nature ya jamii yetu ilivyo, unakuta msanii ametoboa afu nyuma ana watu lukuki ambao wanamtegemea. Huwezi kuwa unafikiria kubadilisha magari tu kila siku.
Yaani achana kubadilisha, nasema kumiliki gari zaidi ya moja.
Ndio nasema ni yani iko hivi.
Yeah.
Mwingine anaona kuliko kununua kutoa hela nyingi anunue gari jingine, ni bora auze afu ana top up.
Okay.
Umeona? Kwa mfano kama ulikuwa na gari ya milioni 50, ukija kuja kuiuza maybe unaweza kuuza kama milioni 40 labda.
Yeah. Yeah.
So kama unataka gari ya milioni 60 ambayo unaongezea milioni 20 tu hapo unapata gari. So wengi wanapenda kufanya hivyo kuliko kurundikana magari afu uchumi wenyewe ndio hivyo, apeche ya lolo, mambo hayawezi kuwa. Wapo wenye uwezo kama kina Billnass, kina Marioo najua anaweza, kina Harmonize anaweza, Diamond pia umeshaona tayari hilo.
Sawa sawa. Yeah.
Au sio? So sio wote. So shout out kwa wote ambao wametisha kwa inspire vijana wengi sana kwa namna ambavyo wanamiliki magari makali. Nilikuwa naangalia Andrew Kibe yule wa Kenya.
Yeah.
Anasema moja ya jambo kubwa ambalo unatakiwa kufanya kama kijana wa kiume kabla kumiliki nyumba na kiwanja, miliki gari. Sijajua kama unakubaliana naye, yeye ametoa facts zake. Anasema ukimiliki gari litakufanya u think big, yani uwaze akili kubwa. Namna ambavyo linakuendesha kupeleka service, mafuta, litaongeza akili yako kwenye kupanua kiutafutaji. I don't know kama ina make
Mtego huo.
No, mimi unajua mi naonaga tu wale ambao watu waga nazungumza kati ya gari na nyumba kipi uanze nacho.
sense ama hai make sense. Yeah.
Inategemeana na sehemu ambapo ulipo, utafutaji wa pesa, lakini pia hata tuseme nini?
Kile ambacho unaingiza na kile ambacho una spend pia.
Yeah.
So mimi huwa nakaa katikati. Kwa mtu ambaye anaweza kuwa na maamuzi kuanza na nyumba ni sawa na mtu ambaye Kwa mfano kwa mazingira da mtu kuwa na gari kali afu kapanga ni kawaida.
Kokote sawa. Hiyo sio, kwani hiyo ni sio ombi.
Sio ombi.
Kwa maisha ya Dar es Salaam ni lazima.
You see, unaona inavyokuwa. Yeah.
Au sio? So tuambie kwenye sehemu ya comments tuna mtazamo gani hapo. Then tukutane tena kwenye show nyingine. Tunafikiria bado jina la show hii. Tutakuwa tunakupa kile kile cha recap, lakini sio kwa jina la recap.
Na tungependa pia tutie msisitizo kwamba tunatamani tukienda Serengeti mwishoni mwa mwezi huu tuwe na jina jipya.
Yeah.
Yaani hii show itafanyika Mbugani. Tukiwa Mbugani pale, Tuwe na jina jipya.
tukizindua jina Mbugani. That's right.
Hilo jina umesema tuzindue Mbugani.
Mbugani.
Yeah.
See you guys next time. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob.